Kwa hiyo ni wajibu wetu, hasa wale wanaonasibishwa na uongozi katika hii dini, kwamba maafa yanaendelea kwa sababu minkarati inakuwa mingi na nguvu za kuizuia ile minkarati ni midogo. Mimi naingia kwenye mitandao, na hii kuingia kwangu ni katika fatawa za wanachuoni wakubwa. Maanake kuna watu wengine kwenye mitandao natukanwa, wewe mzee watafuta nini huku? Wenzio wote kimya. Wewe watafuta nini wewe? Wewe kwisha, wewe bado miaka miwili utakufa. Yaani wanakataa kwamba wanajisahau ujana wao kwamba wao waweza wakafa mapema. Mzee Ali Hassan Mwinyi karibia mwaka mmoja kutimiza miaka mmoja, kaacha vijana wangapi wamekufa huko. Sasa huwezi kujua, lakini wewe kwa umri uliokuwa nao endelea kumcha Mola wako, tekeleza jambo la wajibu. Kwa hiyo sasa mtu anasema haya maneno, lakini mashekhe wakubwa baada ya kuingia hii mifumo wakaona umuhimu wake. Mmojawapo marehemu Shekhe Ibn al-Uthaymin, Muhammad Ibn al-Uthaymin, ana msemo wake mashuhuri, anasema izhamu ahla al-batili fil internet, pambaneni na watu wa batili kwenye mtandao wa internet. Wakati aliposema hivi hakubagua kwamba kazi ya kuingia interneti iwe ni ya vijana tu, watu wote kwa ujumla, ameamimu yeye. Kwa hiyo sasa mimi nasema wasia kwa ndugu zangu mashekhe, kweli walio wengi wanapitwa na huu wakati kwa sababu wengine matumizi ya smartphone mpaka leo hawajui. Si kama hawana uwezo, wanaweza wakawa nazo, lakini matumizi. Sasa tukiachia watu waovu ndio wanaenea kwenye mitandao hii, ndio huu ufisadi unaona unaenea. Sasa atakiwa Muislamu akiingia afanye juhudi yeye na wenziwe wapatane, hasa kuingia kwenda kupambana na shari zozote zinazojitokeza. Bila shaka ni jambo lenye ujira mkubwa sana. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, leo sikukusudia kujibu yoyote katika hawa waliozungumza, kwa sababu kwa mfano Mohamed Iddi klipu yake ukiangalia hana jipya, yale yale. Oh, dunia ina siku mbili, siku ya kwanza ni huku, siku ya pili Marekani. Mwezi mnaweza mkauona hapa, lakini kule bado ni mchana. Haya, je, utawaambia wafunge wale? Wao ni asubuhi, utawaambia ni maneno yale yale yanarudia. Hajui jiografia. Kwa sababu gani? Mwezi ukionekana hapa kwa hali yoyote, siku ile ambayo umeonekana, wanachuoni wabobezi wanasema siku inabaki ni ile ile, tofauti ya kuanza kufunga tu. Na hasa wale wanakuwa ni mchana, ni mchana wa mwezi 28. Sasa watafungaje? Huwezi kufunga siku 20, mwezi wa 28, mwezi mpaka ifike ile kalenda yao ya tarehe 29, na ile inakuja ni siku ile ile. Mbona mipira hii tunaicheza, tunaambiwa mchezo wa mpira umefanyika Brazil, timu zitaanza World Cup siku ya Jumamosi. Dunia nzima Jumamosi ni hiyo hiyo. Nasema hapa si mahala pa kuwajibu, lakini ilikuwa nukta ya ugomvi baina yetu ilikuwa kutangaza mwezi, na sisi tulishasema tutatangaza basi, hata muogea. Kwa hiyo ndio nasema kuna nini la ziada sasa? Hatuna cha ziada hivi sasa, tuangojea hizo maagizo yaliyotolewa kwa Mheshimiwa Rais haya, lakini kipindi hakuna maagizo, aluta continua. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.